Vitu nataka basi hapa mambo mawili.
Yeah.
Uwe mganga msanii au ukaona vipi basi uwe mganga.
Ah, hapana.
Kwa mfano mdogo.
Eh.
Mara kila sehemu ninapotembea. Unaona?
Ah.
Ehe.
Ah, mzee, mambo gani tena hayo?
Ah, so acha uoga, acha uoga.
Ah, mambo hayawezekani kwenye masuala ya mziki. Hivi sasa unalitoa mbele za watu hivi nafikiri inakuwaje ama?
Wewe ndio unaonekana sasa superstar. Ah. Maisha haya bana. Yaani bora ningepo kijijini kule. Sasa hivi nishapika miogo, nishakula. Hmm? Na uji, maisha fresh kabisa. Uliko nimekuja huko mwanangu, Jefeki hata haeleweki. Hmm? Yaani unajua haeleweki kabisa huyu mtoto. Yaani hapa na shule kabisa. Jefeki! Wewe Jefeki!
Naam.
Njoo hapa. Njoo kwanza hapa.
Kuja mzee.
Fanya haraka.
Nakuja mzee wangu. Eh, mzee, mzee vipi?
Hebu kaa hapo kwanza tuzungumze kidogo.
Mbona kama una hasira hasira mzee?
Ba.
Eh, za asubuhi.
Safi.
Ehe, naona kumekucha.
Eh, kumekucha. Hivi Jefeki, mimi nataka nikuulize swali. Toka mimi jana nifike hapa, sielewelewi mazingira hapa nyumbani.
Mazingira yapi tena mzee wangu?
Mazingira ya hapa nyumbani.
Sasa wewe unasema mazingira ya hapa nyumbani yakoje? Yani yako vipi? Yani yanakuchafua hali ya hewa mbaya, mazingira ya ovyo ama?
Ehe, sawa. Cha kwanza wewe sijamuona mkeo, yuko wapi mkeo?
Ah, sasa mzee wangu, mke wangu, yani mimi sina mke, yani mimi nina mchumba na utamjua hivi si punde, kwa sababu swala la kuoa ni swala la mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu akilipanga lake basi litafikia, na mipango hiyo ipo, ila nina mchumba hivi si punde utamuona tu mzee wangu.
Kwani leo uliofanya kosa? Uliofanya hiyo ni kosa, Jefeki. Mwanangu unakosea. Sisi wazazi wako tunataka kutafutia mwanamke. Kuna Amina Jeusi kule nyumbani tumekutafutia.
Sasa mzee wangu, unajua masuala ya kutafutiwa mwanamke hao yashapitwaga na wakati. Sisi wa mjini au sisi huku, mwanamke unapokutana naye lazima mwanze kwenye mahusiano taratibu taratibu, takriban hata miezi kadhaa au mwaka, kwa kuona kwamba yani mnaendana tabia nini mazingira. Sasa wewe mzee unaniambia mimi nitafutia mchumba huko mkoani wa nini mchumba?
Sawa. Tufanye ili tuweke pembeni. Chakula unaniletea mimi kwenye poti. Unanielewa?
Nakuelewa.
Hilo kitu mimi sikipenda. Haya, hivi vyombo wategemea au nani?
Ndio maana nimekwambia mzee wangu, hivi si punde atakuja mchumba wangu, utamuona na nitakutambulisha. Hii kila kitu, hizi hali zote zitaondoka, wewe usiwe tena haraka.
Sawa. Kwa maana yake wanapokuja mchumba wako, wakati hivi vyombo anaosha nani sasa?
Ah, wewe usijali, hivi vitu vitaoshwa, wewe vitu vitaoshwa, hata usiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo.
Ah, sawa, haijaisha hapo.
Mzee wangu. Ehe. Kuna mengine kwa
Mengine bado yanaendelea. Siku hizi pweza wanafuga vichwani mwa watu.
Pweza?
Eh.
Pweza ndo nini?
Hii sio pweza hii.
Ah, sasa mzee wangu, hizi sio pweza, hizi ni rasta. Unajua mimi sasa hivi mwanao nimeshakuwa mwanamuziki. Unajua mzee wangu, muone hizi rasta hizi. Hizi rasta hizi hata wazungu wanazipenda.
Eh.
Ehe, ndio maana hata Wamasai wanafuga, wanapataga mademu wa kizungu, wanaondokaga maulaya. Hata na sisi huenda Mwenyezi Mungu akajali katika muziki tunaofanya tukapata mwanamke wa kizungu akatupeleka maulaya, nikakuchukua mzee wangu, masuala yako ya uchawi mauganga yote ukaachana nayo hayo. Nakwambia.
Ngoja nikwambie maswala hayo ya nini? Tena hapo umenikumbusha. Kuna vitu mimi nilikuja huku mjini, nilikuja mwanangu kwa maana, nilikuja mjini kwa maana mwanangu.
Kwa maana ipi tena?
Ya kwanza nilitaka wewe nikuchukue nikurudishe nyumbani. Mizimu ya nyumbani inakuhitaji.
Mizimu?
Eh.
Unanihitaji mimi? Kivipi yani au kimpango upi?
Sawa. Ukawa mtaalamu.
Sasa mzee wangu, mimi habari za uganga hayo mimi ni wapi na wapi? Mimi nimeshakwambia. Mimi nafanya mziki na sasa hivi niko katika kujibrand, manake kujitafuta, umeshafahamu. Sasa wewe mimi unaniambia nipeleke masuala ya uganga mzee wangu, ah, mimi siwezi kukubaliana nayo.
Sawa, tuachane na hizo mada, eh? Umeelewa?
Yeah.
Kitu kikubwa mwanangu. Nimekuja mimi baba yako. Hivyo vitu vilivyofanya wewe hivyo, kuimba, sijui nini, sijui kufanyaje, hayo sijui marasta, sijui mapweza, hayo masuala ya usanii. Umeelewa?
Eh, mzee bwana eh.
Hayo katika mwaka 1989, 1900, mimi nilikuwa ninafanya hizo kazi za kuimba.
Eh.
Mimi ndio nimemwandikia Pepe Kalle, kuna nyimbo moja inaitwa Yanga Afrika, Yanga Afrika ya kimataifa.
Na ujua huo wimbo.
Eh, hiyo niliandika mimi.
Naujua.
Alitoka Kongo mpaka Mtwara.
Wewe mzee.
Kabisa.
Kweli? Ah, acha mambo yako bwana.
Mimi nikamwandikia jamaa mmoja anaitwa nini? Huyu Makonde, lakini anaitwa Tongolanga.
Tongolanga.
Eh, aliimba nyimbo kila mtu abene kwao, ile nyimbo iliandika mimi.
Hizo nyimbo lakini si zamani. Mimi sasa hivi Makonde ninayemjua ni Konde Boy ambao watu wote wanamjua.
Rajabu.
Au kuna mwingine?
Rajabu. Sasa yule Rajabu maswala ya nini kuja kufanya tambiko nyumbani anakuja kwa baba yako.
Ah, sasa mzee mimi unanichanganya tena hapo. Unaniambia tena unafanya mziki tena unafanya tambiko tena unarudi tena kule kule kwenye uchawi, si ndio?
Ah, sijaelewana. Matambiko Rajabu anakuja kufanya nyumbani. Na mimi nakuwepo kwenye mjumuiko wa matambiko.
Ah, okay, hapo nakuelewa.
Maana yake katika mambo ya kufanya nini ya matambiko ya kijamii na mimi nahusika. Kwa hiyo Rajabu huyo mimi namjua vizuri. Soko ni boy. Tena namtafuta sawa sawa.
Sasa hivi mzee, tuna sasa tunaendana, damu zetu sasa zinaenda. Sasa umekuja sasa vile ninavyotaka mimi.
Hapo lazima tuendane.
Sikiliza. Kwa hiyo sasa mimi mwenyewe sasa hivi niko katika harakati za kutoa mziki. Kwa hiyo sasa mimi nahitaji ya matambiko na kutoa nyimbo nipate na sisi kwenda na sisi tuweze kupata miela au utaki tupate miela.
Baraka hiyo ndio inabidi sasa unarudi kule kule tena, unaona? Wewe unabidi uende nyumbani kwenye mizimu.
Ah, sasa lakini ulipokuja mwanzo hujanitambulisha kiivo mpaka mimi nimekwambia kitu ambacho ninachokihitaji. Mimi siendi kwa ajili kuwa mganga, mimi naenda kwa ajili ya kufanya mambo yetu matambiko, ili mziki wangu nikiutoa na sisi upate kwenda, si ndio hivyo?
Hivyo hivyo.
Sasa mbona unaguna?
Sasa kuguna, kwani wewe sio kama kwanza ulikuwa unielewe hapa. Sasa unasukatani, unaona nakuja kwenye mada moja kwa moja unaona unajifanya sasa kujiingiza.
Ah, tatizo Nakuelewa.
Unanielewa mwanangu? Kwa kama hivi kama wewe hivi vitu unataka basi hapa mambo mawili.
Yeah.
Uwe mganga msanii au ukaona vipi basi uwe mganga.
Ah, hapana.
Kwa mfano mdogo. Maana kila sehemu ninapotembea. Unaona?
Ah.
Ehe.
Mzee, mambo gani?
Acha uoga, acha uoga.
Mambo hayawezekani kwenye masuala ya mziki. Hivi sasa unalitoa mbele za watu hivi nafikiri inakuwaje ama?
Wewe ndio unaonekana sasa superstar sasa.
Ah, mzee unanidhalilisha.
Kila mtu anaingia na kitu ya kwake.
Hapana, kwa swala hili hapa mimi sitaweza.
Hey, wewe mtu muoga sana.
Labda nikwambie kitu, subiri nikwambie kitu. Subiri nikwambie kitu. Huu mziki watu wanaroga, sio kama watu waroga. Lakini sio kwa kutoa tunguli kama hivi mzee wangu, nikwambie kitu sasa. Yaani umeona natakiwa nifanyiwe matambiko, labda kama kuna makombe ninywe, nioge dawa, niwe nipate ile kung'ang'aa, hata nikitoka sehemu watu waseme yes, G Frank ameingia. So unajua. Sasa mbona unacheka?
Unakosea sana. Hujaelewa mfumo mimi wa baba yako. Mimi nataka uende kisasa zaidi. Kila mtu anambia anaingia na kiki ya kwake. Umenielewa?
Sasa wewe sio kumuona mtu kaingia na kiki ya tungulu kwenye stage au sehemu yoyote.
Unaona sasa unakosa sasa kupata muonekano ninaotaka mimi babako. Hapo ndo tunapokuja kushindana mimi na wewe. Toka mapema nimekuambia.
Mzee, tuachane na hayo. Muda unazidi kwenda, umeshaona. Kwa hiyo inabidi mimi niende zangu mjini nikatafute riski kidogo. Mwenyewe unajua bwana.
Najua.
Au kuna mengine? Sema umenifurahisha. Umenipa maneno kuntu. Ila tabia za uchawi hapa mjini acha. Utakuja kukamatwa sasa hivi kwa tabia hizo. Inabidi uziache kabisa.
Hivi vyombo mwanangu uoshe. Sijui unanielewa?
Nikwambia nitakuletea mchumba wangu.
Haya.
Kazi zote zitaisha hizo.
Sawa.
Baadaye mzee.
Anakuwa kama maji kwenye maharage. Sasa amekwisha kabisa, namwambia. Ninachotaka mimi atakifanya. Lazima anakatama tunguli. Atakoma kuba babake. Mimi naondoka.
Eh? Eh?